To my channel. And also press this bell icon.
Yes bana, karibu sana. Mara baada ya mchezo kumalizika magoli 2-2, dabi ya Kariakoo. Nipo na Mwaya Msomi. Tuzungumze tathmini ya dakika 90 zilivyokuwa. Bwana Mwaya, mambo vipi?
Mambo poa, mambo poa, namshukuru Mwenyezi Mungu, mpira umemalizika.
Bana sawa, mchezo umemalizika magoli 2-2, hakuna mbabe. Tuambie namna ambavyo umeziangalia dakika 90. Zilikuwa dakika 90 za namna gani?
Cha kujivunia ni kwamba hatukufungwa, imekuwa ni draw kwa sababu tumezoeleka kufungwa sana na Yanga, lakini ukiangalia, tuanze na waamuzi ambao walikuwa wana idhibiti mechi ya leo. Waamuzi kutoka nje inakuwa ina kelele sana, kwa sababu hata mpira umemalizika bila kelele yoyote. Kwanza kadi hazikuwepo sana. Pia ni sisi ni uzembe ambao umejitokeza kwamba tumeweza kuscore goli mbili mapema na baadaye tukadelay, wakaweza kurudisha kupitia weakness ambayo tulikuwa nazo sisi na wenyewe wakaweza kuscore goli mbili. Kwa mpira ukatamatika kwa magoli mawili ambayo yani ilikuwa sio kizuri kwa upande wa Simba, kwa sababu sisi tulikuwa tunajua tunazidi kila nyanja zote ambazo tulizonazo kiuchezaji, kiuwaredi wa mchezaji moja moja tulionao. Mimi nadhani basi imetokea, ni jambo la kumshukuru Mungu, mpira umeisha kwa kugawana pointi.
Mmeanza kufunga magoli mawili dakika za mwanzoni kabisa. Libasa Gwe, Clatous Chota Chama, magoli mawili. Tuambie namna ambavyo magoli yalivyofungwa ya Simba.
Labda ukiingia katika utaratibu wa ufungaji wa magoli, maana tushaiona ni draw, ina maana kama wana Simba sisi ambao tulikuwa tushatangulia, baadaye goli mbili zinarudi, usitegemee kwamba bado akili yetu iko sawa. Akili haiko sawa kwa sababu tulikuwa tushajivunia kwamba ndio tunaenda kuwawini. Kuwawini na sisi wanatumia mistake inatokea hivyo. Lakini tukiongelea magoli yaliyofungwa, mimi nadhani tangia michuano inaanza ya miaka kama miwili duniani kote mpaka uje huku huku kwetu, hakuna goli ambalo lilikuwa ni bora kama goli la Chama.
Clatous Chota.
Yeah, nakwambia, yani tangia ligi zinaanza msimu huu na msimu uliopita hamna goli bora kama lile la Chama.
Mwamba wa
Kaangalie, sio Uingereza, sio Spain, sio sehemu yoyote, hamna goli bora kama la Chama. La Chama ni goli bora sana. Tukiongelea magoli kama magoli, goli la Chama nadhani litakaa kwenye rekodi ya dunia, sio rekodi ya kuishia Afrika au East Africa, tena moja kwa moja duniani. Ni goli bora sana.
Sawa, mmeshindwa wapi kulinda magoli mawili hadi Young Africans wanakomboa mwana?
Mimi naweza nikakwambia, wanakuambia one mistake one goal. Weakness ambao walizitumia wao tukawafunga, na sisi ndio zile zile tulizozitumia wakaweza kuscore magoli mawili kama tulivyokuwa tumetangulia. Ule ni mchezo, mimi naweza nikasema kwa muda mwingine tukubaliane kilichotokea. Aidha tungefungwa yangekuwa ni mengine zaidi ya pale. Mimi nadhani mpira ulikuwa ni mzuri. Mpira ulikuwa ni mzuri, ulikuwa unafaa kuangaliwa. Mimi nimeshukuru kilichotokea.
Msimu huu hakuna mbabe. Sare mechi ya kwanza kule Zanzibar ni bila kufungana, mmegawana alama moja moja. Mechi ya pili hakuna kufungana. Mlizani labda kuwapeleka Young Africans Meja Isamuhyo itakuwa ni advantage kwenu, lakini imekuwa ndivyo sivyo.
Ukiniambia kwamba msimu umetamatika hatujafungana bado, naweza nikakataa. Mimi Zanzibar najua niliondoka na pointi zangu ambao wanazo Yanga. Kwa sababu ukiniambia kwamba tumetoka draw kwa kuonewa Zanzibar. Ndio mara nyingine tunaingia sasa hivi, hii sasa hivi ilikuwa sahihi. Lakini ukirudi kwenye usahihi vile vile, tusipende kujizima data zaidi. Hata huo mwamuzi wa leo kuna kosa moja amelifanya.
Kosa gani?
Kosa moja nataka nikwambie, amemsukuma
DGDR.
Diarra amefanya makosa kumsukuma kwenye ndani ya penalty box.
Libasa Gwe.
Lakini mwamuzi akafanyaje? Akaliacha. Haya ni mistake za kawaida, labda hajaona mkono. Hajawasiliana na wenzake, kwa sababu mpira uchezeshwe na mtu mmoja, alikuwa anabidi asikilize wenzake, kwa sababu alijaribu kumuita kuonesha kwamba pale alikuwa anabidi afanyeje, afunike tuta pale. Kwa hiyo ni mchezo tu, tulizike tu, lakini sehemu nyingi tunazoonewa zinaonekana. Ipo siku yatakuja kuisha mambo.
Sawa, kwa namna ambavyo umezitazama dakika 90 zimemalizika, gepu limebakia lile lile la alama 5. Ubingwa upo kweli kwa Simba mnyama?
Tumuombe Mungu. Mpira una vitu vitatu. Hakuna ambao anaweza akapewa sasa hivi kwamba wewe ndio bingwa. Ni lazima amalize michezo yake.
Na sisi tumalize michezo yetu, tutajua kila mtu ashinde mechi zake. Atakayeteleza zaidi ndiye atakaa chini, lakini kama na mwenyewe akitokea mistake itakuwa mwanzo mwisho, itakuwa imemkuta yeye kama yeye. Yeah.
Sawa, tuangalie namna ambavyo hizo alama tano ambazo zimesalia pale pale. Unafikiri Young Africans ni nani atamsumbua kama wao wameshindwa kumfunga?
Mimi nadhani kufungwa, timu inafungwa na timu ya aina yoyote. Leo Yanga ambao unamtegemea au unayemuongelea ni duo mara ya pili, tuchukulia hivyo. Sisi hatujafungwa na timu nyingine ambayo tofauti na Yanga. Je, ni bora kuliko Yanga? Sio bora kuliko Yanga. Ina maana vyovyote vile hata Yanga anaweza akasimamishwa na timu ya aina yoyote zinazoshiriki NBC. Ni jambo tu la kawaida tu linaweza likatokea kwenye mpira. Yeah.
Sawa, namna ambavyo sasa umeiangalia Simba, kuna utofauti wote ambao umeuona kwenye mechi ya kwanza na mechi ya leo? Ile mechi ambayo mmeshinda dhidi ya Mtani pale Zanzibar mkabeba kombe la Muungano, na ukitazama mechi ya leo kuna utofauti wote?
Au tofauti unaweza ukawepo. Kwa sababu tofauti unajua unatokana na nini? Mkishapata goli 2-0, ina maana mashabiki wote wanakuwa wamejaa shauku kubwa sana. Mimi naweza nikakwambia huenda Yanga ndio amemaliza na furaha kubwa kuliko sisi.
Yaani hii sare ya leo ni furaha kwa Yanga.
Ni furaha kwa Yanga kwa sababu sisi tuna uwezo mkubwa kuwafunga na tulikuwa tushawafunga. Mistake ndogo ambazo zilizojitokeza zimezuia furaha ya Simba. Kwa hiyo naweza nikakwambia Yanga wana furaha.
Jana ni kama Young Africans walitaka kugomea kuto kuingia uwanjani, walisingizia kwamba uwanja. Wewe umelizika, umeona kwamba uwanja leo ulikuwa na kasoro?
Swala la kiwanja aliyokuwa anakuambia kwamba kiwanja kilikuwa na kasoro, yeye mwenyewe ana uwanja. Sasa sijajua uwanja gani alionao anaotumia ambao ulikuwa ni bora kuliko ule. Kwa sababu kila kuongea kitu inabidi uangalie wakina nani unawaletea hizi mada. Yani nadhani TFF wanabidi waangalie hivi vitu. Ukija kurusha kwenye jamii, urushe kitu ambao kinakuwa na uhakika na watu wengi ambao wanaweza kukusikiliza kwamba unafanya nini, unaongea nini. Uwezo kuongea uwanja ni mbovu wakati wewe una uwanja. Unaongea uwanja ni mbovu, mechi haitachezwa kesho, imeahirishwa. Kwanza nadhani hata vyombo vingine tuwe tunaangalia, hata nyinyi waandishi wa habari jaribu kuangalia hili. Unaweza ukaposti kitu baadaye ukafungiwa. Unafungiwa kutokana na nini? Kitu ambao unakuwa unakifanya bila kujua kwamba unafanya nini. Uwezo ukaambia itafaa, kumbe inafaa. Uwanja tumechezwa dakika 90 sisi maisha. Sisi maisha watu wameshuhudia mpira. Umeona watu wanavunja miguu uwanjani. Umeona maji yalikuwa yamejaa. Tuachane na vitu vya kurusha bila nini, bila mpangilio. Hizi vocha vocha nadhani za Bukujero zinaleta tatizo. Yeah.
Mwaya, kwa hiyo wana Simba wasiwe na pressure, bado ubingwa mpo kwenye nafasi ya kuchukua.
Naweza nikasema hivyo kwa sababu nakwambia one mistake one goal. Kama litatokea itakavyokuwa sisi tutakubaliana nalo kwa sababu sisi tulikuwa tushasema hatutafungwa na Yanga na mpaka sasa hatujafungwa na Yanga. Kwa hiyo ni issue ya kawaida, hata penalty la kaza mwisho umeiona nadhani.
Unaenda kulala safi na goli la Clatous Chota Chama.
Naweza nikalala safi kwa sababu tumepata goli ambao vile vile ni goli bora. Nimekuambia tangia michuano inaanza ya misimu miwili, si hapa hapa Tanzania, duniani kote, sio Spain, sio Uingereza, sio Ufaransa. Hamna goli bora kama lililofunga Chama. Kwa hiyo mimi nadhani goli la Chama linaweza likatupa faraja angalau kidogo.
Shukrani sana.
Asante sana.